Leo sana sana sana. Leo usinitajie basi, eh? Kila mtu ana mtu wake.
Mtu wako nani alokufurahisha leo?
Mimi mtu wangu wa leo, yani nikisema kusema ukweli,
Nani alokufurahisha leo? Mwache dada ongee. Malizia.
kusema kweli wachezaji wote wamenifurahisha sana, safi kabisa, lakini mfungaji wa magoli amenifurahisha zaidi kwa sababu Mudathir haya amenifurahisha zaidi kwa sababu huwezi ukapata ushindi bila magoli. Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini Mudathir amenifurahisha zaidi zaidi. Pointi 3, magoli 3, tukiwa kileleni, tumeanza raundi ya pili kwa kishindo. Hizi 3 zile zilikuwa ziwe 10. Sema tu ndio hivyo.
Mliokuwa mmemmisi Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra wamerejea, clean sheet yake safi.
Kwa kweli Diarra usimfanishe na vitu vingine.
Wanayanga la mnayo.
Diarra usimfanishe na vitu vingine. Diarra amefanya vizuri sana leo, sana. Leo timu ilikuwa inaanzia kati. Yaani Diarra alikuwa
Yes, mtazamaji wa Father Media, tukiwa tumesalia hapa hapa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri Stadium ambapo tumekuja kushuhudia mechi ya Yanga dhidi ya KMC, huku Yanga ikiwa imescore magoli 3 lakini ya KMC ikiwa imescore 0. Bwana, mimi nikwambie tu mchezo ulikuwa ni mzuri. Sasa tuungane pale YouTube kwenda kushuhudia mchezo mzima na interview nzima. Nikwambie tu mimi naitwa Sabitina Ali na nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku. Yes, mtazamaji wa Father Media, kama unavyoona mechi ya Yanga dhidi ya KMC imetamatika, Yanga wakiwa na magoli 3, KMC wakiscore 0 kabisa. Hapa tunaona kabisa watu wanatoka uwanjani wakiwa na furaha tele kabisa. Watu wana furaha tele na wanaosema mtu aliowafurahisha kwa siku ya leo ni Mudathir Yahya.
Kwa pili, mechi ya kwanza alama 3 goli 3. Mchezo umeutizamiaje Movich?
Mchezo umekuwa mzuri na jana baadhi ya interview nilikuwa nasema wana Yanga sasa wataanza kuenjoy Yanga yao kwa sababu wachezaji wetu wale key players wote wamesharudi. Umeona leo uwepo wa Diarra, lakini Stephane Aziz Ki, umeona timu imeanza kushambulia kwa kasi. Kwa ule mpira ambao mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wameumia sana, sasa hivi ndio unaanza kwa sababu tayari timu yetu haina tena kisingizio kwamba tunacheza mchezo huu kwa sababu labda Aziz Ki anashindwa kuoperate, lakini Aziz leo ameanza na amecheza vizuri. Golini Diarra, Mdaka Mishale, umeona kabisa namna ambavyo hata magoli yale kipindi cha pili anavyoingia, yeye ndo amekuwa ni chachu tukianza ile build up ya kufanya mashambulizi.
Kwa hiyo Movich, unataka kusema kwamba Young Africans bila Aziz Ki, bila Diarra haichezi mpira zuri.
No, inacheza mpira mzuri, lakini wale ambao unajua mwalimu anatengeneza mfumo kwa wachezaji wale ambao wapo. Ukitaja wachezaji wetu bora katika viungo wetu watano, Stephane Aziz Ki utamweka, wakina Pacome utamweka, lakini lazima uweke mtu kama Max. Kwa hiyo walikuwa wanacheza watu wawili, walikuwa wanashindwa kumpata ile pachao mtu watatu. Ndio maana umeona leo kuna muda Stephane Aziz Ki anacheza pembeni, lakini kuna muda anasogea kama namba 10, kuna muda anasogea chini zaidi. Kwa hiyo vile vyote ni tayari wameshazoeana, lakini ile chemistry ambayo mwalimu Gamondi ameitengeneza tangia mwanzo wa msimu ndio hii ambayo tunayo sasa hivi.
Mwendelezo wa Mudathir Yahya anawaweka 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 tena. Imekaje?
The greatest Mudathiri, muda wote unaweza ikatokea.
Kwani umefika muda wa kumpa ufalme wa jamhuri au ni abaki kule kule mfalme wa Chamazi?
Tayari mpaka sasa hivi Zanzibar mchezaji ni mmoja tu, anaonyesha ukubwa wake, na tunajiuliza yani huyu Mudathiri
Lakini Fei kaka kachangia zaidi ya goli 10 plus.
mkubwa ni Mudathiri kaka, mkubwa ni Mudathiri kwa sababu kwa umri aliokuwepo nayo Mudathiri, wachezaji wengi hawezi kufanya kitu ambacho anakifanya. Yaani kuwa na consistency ya ufungaji mzuri, kuwa na consistency katika michuano mikubwa ya shirikisho na klabu bingwa ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo yule ana miaka 30, je, tungempata miaka 18, 19 ingekuwaje?
Kwa hiyo kipindi yuko Azam FC alikuwa kama sio muda huu ambaye yuko Young Africans.
Yes, Yanga na Azam ni vitu viwili tofauti. Kule alikuwa ni mzuri, ila huku Yanga ni bora zaidi. Yaani Mudathiri wa Azam alikuwa mzuri, lakini Mudathiri wa Yanga ni bora zaidi.
Hii kauli yako hebu irudie tena watazamaji wasikie. Zanzibar mchezaji,
Yaani visiwa vya Zanzibar mchezaji ni mmoja tu, the greatest Mudathiri Yahya Abbas. Yeye ndo kila kitu, kwa sababu umeona katika wakati mgumu yeye anafanya, anatupa ushindi sisi wanayanga, na hata magoli ambayo anafunga ni magoli unaona kabisa huyu mchezaji sio wa kucheza hapa Tanzania.
Hali ilivyo kwa kikosi cha Young Africans baada ya urejeo wa Diarra, mara kipindi kile anadaka Msheri, kipindi kile anadaka Metacha. Maneno yalikuwa mengi, maneno lawama zilikuwa nyingi kwa magolikipa. Sasa Young Africans tukaweza kuiona ile Young Africans ambayo inamwamini Diarra kabisa.
Yes, Diarra ni golikipa namba 1 barani Afrika ambaye ametoka na tuzo katika michuano ya shirikisho msimu uliopita.
Ni golikipa namba 1, lakini ni golikipa namba 1 kwenye taifa kubwa la Mali ambao wamefanya vizuri mpaka kufikia hatua za mtoano. Lakini Diarra amekuwa ni msingi mzuri wa namna Yanga ambapo tunaenda kupata ushindi, kwa sababu Diarra yani katika ile transition ambayo tunashambulia alafu wenzetu wakatupola mpira wakatushambulia sisi, Diarra akipata kufumba na kufumbua anaweza akapiga pasi moja ambayo inaenda kuzalisha pasi ya pili ambayo watu wanaweza kufunga. Yaani Diarra anaweza akachukua mpira aidha akaurusha au akaupiga kwa mguu ukamfuata labda Mudathiri au ukamfuata Azizi au ukamfuata Max, Max akaenda kutoa kwa mtu mwingine na tukazalisha goli. Lakini Diarra ni kiongozi pale katika eneo letu la ulinzi. Yani anapokuwepo yeye anajua kupanga mabeki, lakini anakuwa ni mkali zaidi. Yani mpira unapochezwa usiangalie mpira ulipo, unaangalia na wachezaji ambao hawana mpira. Yani Diarra kuna muda anakumbusha kina Jobu, Diarra kuna muda anakumbusha kina Kibabage, na mpaka Kibabage sasa hivi amekuwa na kiwango kizuri zaidi kutokana na uzoefu na namna ambavyo Diarra anazidi kwa train wale vijana wake ambao wako nyuma eneo la ulinzi.